Tunategemea kuona serikali ikitusapoti vitu vingi, ni tukopeshwe mitaji ya kuweza ya uchimbaji. Hayo ni.
Haya, bwana huyu ameomba mtaji wa vifaa vya uchimbaji. Haya, timu yangu, nini kifanyike? Unaona majibu haya.
Ziko taratibu nyingi za kupata mitaji. Serikali tumekaa nayo mara nyingi sana.
Sauti. Tumie sauti.
Serikali tumekaa nayo mara nyingi, lakini hata sisi wenyewe wachimbaji tumekaa kuangalia namna gani tunapata mitaji. Iko mitaji ambayo tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, lakini iko hiyo mitaji ambayo nyinyi mnasema serikali sasa isaidie mitaji. Sisi kama FEMATA tumeshakaa sana na benki na tumeishauri benki kuwasaidia wachimbaji wadogo. Wana hizo condition zao ni vizuri mkazijua, lakini kuzipata benki kama CRDB sasa hivi inakopesha, kwa lengo ni mitaji. Na Azania wale nao wanakopesha, nao wana export. Kwa hiyo kuna mawanda mapana ukienda kwenye mabenki ya mikopo. Mikopo sasa hivi kwa jitihada za FEMATA inapatikana kupitia hizo benki za nilizozitaja. Ni namna gani mtaweka andiko lenu vizuri, na ni vizuri kutunza hizi taarifa kwa sababu taarifa ndio zitakufanya saa nyingine upate fedha kwenye mabenki haya.
Zamani tulikuwa tukopesheki kwa sababu tulikuwa tunzi kumbukumbu, lakini mabenki yalikuwa bado hayaamini. Lakini baada ya Mheshimiwa Waziri wa Madini alivyoingia ofisini, hakumaliza hata siku 10. Cha kwanza aliniuliza, Bina, tatizo la wachimbaji ni nini? Nikamwambia cha kwanza ni mtaji, cha pili ni mtaji, cha tatu ni mtaji. Nimemaliza. Alichofanya ni kuita mabenki yote yaweze kukopesha. Serikali kama serikali haiwezi kuwa na fungu la kutupa direct. Sana sana ni kutoa ruzuku ambayo pia haiwezi kusaidia. Lakini ili uweze kuwa tajiri duniani kokote kule ni lazima ukopesheke. Taarifa njema ni kwamba wachimbaji wenzetu wameanza kukopa kwa kasi kabisa. Kufikia mwaka jana nafikiri mabenki yote kwa ujumla yao yalikuwa yamekopesha zaidi ya bilioni 160. Mwaka huu sina takwimu. Lakini unaona kabisa kikundi cha wachimbaji wadogo wadogo cha pale Songwe, siku kama mwezi mmoja wamekabidhiwa bilioni 50. Tupigie makofi matunda. Kwa ndugu yangu mzee wangu hapa, njoo kwa RMO, nafikiri hujaja. Muone, wala usihangaike hata kuja kwa RMO. RMO akutambulisha huyu ni mchimbaji, nenda benki, kaa na mameneja. Mameneja wote wana maelekezo namna ya kukopesha wachimbaji wadogo. Na bahati nzuri tulikuwa tunapambana nacho kuliko vyote ilikuwa ni kwamba tusikope kwa dhamana ya nyumba, tukope kwa dhamana ya migodi yetu. Kwa cha msingi ni ule mgodi, mgodi wako, kama una ripoti za kijiolojia, hata kama hauna inawezekana. Kwa sababu mimi nimeona RMO kwenye mkoa mwingine pale ameandika tu na mtu amekopeshwa milioni 500. Lakini mnaweza mkajiunda kwenye vikundi mkaenda benki na benki wakakopesha. Na nikuhakikishie tu kwamba ukikwama pale hasa CRDB, wetu waambie nini umejibiwa. Majibu ni mazuri mabenki yote. Nendeni KCB, nendeni NMB. Haya, karibu.
Mimi naitwa Ibrahimu Hussein Mashimba, mchimbaji mmiliki wa leseni. Mheshimiwa Rais, ni furaha ya aina yake ambayo nimeipata leo kukutana na watu kama wewe. Mimi leo natimiza umri wa miaka 79, lakini hii bahati ni ajabu sana kukutana na wewe. Umetaja mchimbaji, furaha zake na matatizo yake. Mimi niko kwenye kundi la matatizo la wachimbaji. Nataka nikwambie kuna mtu amepigwa makofi hapo, lakini mimi nikageuka nikanuna. Unamtaja Pemba Gold Mine. Sasa mheshimiwa, naingia kwenye mada yangu. Mada yangu mimi nimedhulumika, na ndio ikaja ikapatikana Pemba Gold Mine. Mimi ni mmiliki halali wa leseni ya mwaka 2014 hapa katika ofisi hii, lakini kilichotokea, walipoona mgodi wangu na madini mengi, nikapambanishwa matatizo, nikawa nimepata wawekezaji kutoka Canada wakaja hapa. Walipofika wawekezaji wa Canada, kikatengenezwa kikundi, kampuni. Mimi nilikuwa na kampuni yangu Kampuni yangu ikakataliwa, nikaambiwa kampuni yako ya kifamilia. Ikatengenezwa kampuni moja inaitwa Mngarai Gold Mine Company Limited, ikiwa na wanunua hisa kwangu, nikauza hisa zangu. Lakini kilichotengeneza, yule mwekezaji wa kwanza akaja akaleta cyanide, lakini kwenye environment impact assessment mimi siruhusiwi kuingiza cyanide, mimi ni mchimbaji mdogo mdogo. Lakini kilichofanyika, yule bwana akaleta tani 4 za cyanide, pipa 83, kila pipa moja linamiliki lita 50, zikamwagwa kwenye mgodi. Nikakimbia nkaja hapo kwa Ramo bwana Kwariko wa kuchukua tu, nikaandika, nikapiga simu ilipoingia cyanide, nikapiga simu kwa OCD wa wilaya. OCD akatengeneza mfumo, akanielekeza niende polisi kata, wakaja wakajiridhisha. Ikafika serikali hii ikatengeneza tume.
Labda nikuelewe vizuri, wewe ulikuwa na leseni zako,
Ndio mimi nilikuwa na leseni zangu, leseni zangu nilipokuwa nazo mimi, nilipomwagwa cyanide, mimi nikaja nikakamatwa, nikaletwa hapa mahakamani, nikafunguliwa kesi ya kwenda jela miaka 12 na kulipa milioni 270 na mwanangu kwenda jela miaka 12 na kulipa milioni 90.
kuna mtu amezichukua? Yaani ulikamatwa, ulinyang'anywa leseni au ulikamatwa kesi zako binafsi?
Nilikamatwa nikiwa na leseni zangu na mgodi wangu.
Na yaani sababu ya wewe kukamatwa ni leseni au sababu ya wewe kukamatwa
Mmiliki wa leseni, lakini mwekezaji alikuja akamwaga cyanide, lakini serikali hakukamata aliyomwaga cyanide, nikakamata mimi mwenye mgodi.
ambao ulikamatwa kwa kosa gani? Unajua mzee, mimi nikuelewe kwa sababu tukienda kwenye kesi ni ndefu sana, na hizo hizo utanipa tu, nitachukua, lakini swali langu specific kabisa ni kwamba wewe ulikuwa na leseni yako, ulinyang'anywa ikiwa hai au ilikufa ukanyang'anywa?
Ndio, zikiwa hai, zikiwa hai. Leseni zangu zilikuwa zina expire tarehe 9 mwaka 2021 tarehe 9. Leseni hizo tarehe 9 mwezi wa 7 21.
Mwezi gani? Mwezi wa?
Leseni hizo nikaja tena mimi nikazirenew tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2021, nikazirenew
Tarehe 2 mwezi wa,
wa 7 mwaka 2021
lakini hii ulizitoa tarehe 9 mwezi wa 7 2021.
nikazirenew.
Kulinyundo 2021.
Samani sisikie kidogo masikio.
Kulinyundo 2021.
Kuzirenew tarehe 2 mwezi wa 7, mwezi wa 7 21.
Wewe ulirenew kabla haija expire.
Kabla hazija expire, zimebaki siku 7 zi expire. Basi kuzichukua zile leseni kuzimiliki, akatokea mtu mmoja anaitwa Pemba Gold Mine ambaye ni Maximilian Robert Makodi, akapanda juu ya leseni zangu. Sasa hilo silizungumzi, litaongelewa na wataalamu ofisi ya afisa RMO ndio anajua, maana vielelezo hivi ninavyo hapa vya leseni hizi. Sasa vikatengeneza mgogoro, kutengeneza mgogoro bwana Pemba Gold Mine ambaye ni bwana Max akanifuata akanishauri
Sasa mimi nitoe maelekezo yafuatayo. Hili ni swala la kesi, ni swala la kitaalamu. Ili tuweze kuenda kwa maslahi mapana ya watu wote, mimi nilichukue.
Bernard Ndunguru, mkurugenzi wa kampuni ya Benjax na ni mchimbaji wa madini ujenzi, mchanga, kokoto, mawe, vifusi na kadhalika. Na tunachimba maeneo tofauti tofauti kwenye mkoa wetu wa Morogoro, lakini hususan Mvomero na maeneo ya Morogoro vijijini. Kuna jambo kubwa moja ambalo mimi natamani nizungumze leo kwa sababu ya kikao chetu. Kama kuna jambo ambalo linaweza likatunufaisha sisi Morogoro, labda na wengine huko kwenye mikoa mingine, lakini kama Morema tunatamani sana miundombinu ya kuingia kwenye machimbo yetu, kutoka barabara kuu Za TANROADS kuingia barabara za TARURA, na hiyo inajumuisha pamoja na madaraja, kwa sababu madaraja makubwa ambayo pia yanawasaidia hata wananchi kutoka na kuingia kwenye vijiji au vitongoji, ambako pia na sisi kama wachimbaji tunaingia huko na wengine ni wasafirishaji wanaingiza magari huko. Kwa kweli, mbali tu na mvua, mvua zikipita zikishaharibu au wakati mvua zinaendelea, basi angalau ikipita hata mwezi mmoja tuone jitihada zinafanyika aidha za serikali kwa mamlaka husika kuweza kufanya hivyo, lakini unakuta kwamba tunaanza mwanzo mpaka mwisho, matokeo yake wanakijiji wanaungana na wachimbaji, tunaanza kurekebisha barabara, watu wengine wanapoteza maisha. Kwa kweli hili jambo halijakaa sawa. Kwa maslahi mapana ya sekta yetu, ni kuombe tu mamlaka husika ziweze kutusaidia, na tukikomboka kwenye miundombinu, na mimi najua kabisa kwamba urekebishaji wa barabara kwa standard ile ile tu ukifanywa kwa wakati, sekta yetu itafika mbali sana. Sisi tutakuwa na furaha na shughuli zetu zitaendelea. Nashukuru sana.
Hilo kwa kweli la jumla tunalibeba kama lilivyo, tunaondoka nalo, lakini ni wazo kwa sababu kweli ni kwamba anachosema mdau, tunachangia kwenye pato la taifa. Ili tuendelee kuchangia, miundombinu iwe rafiki kabisa. Kwa nadhani mzee, hilo mimi naondoka nalo ni muhimu zaidi, na timu yangu nafikiri mlichukua. Karibu mzee wangu.
Ni mwenye shamba ambao wa mgodi wa Goldman wa Mgalai, lakini ndani ya mgodi huo ambao shughuli zinazofanyika hapo, kwamba mimi ambao mwenye shamba ambao sinufaiki na lolote, hiyo ndio shida yangu.
Kwa mujibu wa sheria, hata RMO anajua kuna sheria mbili hapa, kuna surface right na mineral right, na Mheshimiwa Waziri anasisitiza kila siku wachimbaji wenzetu, ukitaka kuchimba eneo la mtu ambalo yeye ni mwenye shamba, lazima uelewane naye, umfidie. Kama huwezi kumfidia au mmeshindana bei, mamlaka zipo, kuna valuer wa serikali, unaenda unafanya unamfidia, mambo yanaisha. Lakini ukienda tu ukachimba kwenye eneo lake bila kumfidia, na yeye alikuwa pale siku zote, tunaenda kuleta kelele ambayo haina maana yoyote. Kwa hiyo mzee, hilo swala lako nafikiri RMO amelichukua, ndio atalishughulikia hilo, liko chini ya mikono yake. Tena liko kwa mujibu wa sheria, hilo hata litusumbui, tunapambana nayo hivyo. Ila kuna shida moja tu kwamba unaweza kukuta mwenye shamba naye anataka ubia. Pale kuna sheria mbili. Kama anakupa ubia, hii ni maelewano yenu, lakini makubaliano kimsingi yapo kwa mujibu wa sheria, unamfidia ama vyovyote vile mnavyoelewana. Kwanza sheria inakupa nafasi ya kuelewana naye, mkishindana serikali inaingilia kati kwa mujibu wa sheria.
Ndugu Fortunatus Kassan Mgendela, mimi ni mkazi wa manispaa Morogoro. Shughuli zangu nazifanyia wilaya ya Mvomero. Mimi wanashiriki biashara ya madini ujenzi, mchanga, kokoto, kifusi. Nisirudie waliokwisha wasema wenzangu, labda kama nitarudia kidogo, ina maana ya consistency. Moja ni mitaji, tunakwama sana wachimbaji wadogo, hasa kwa maana ya wadogo tunakwama mitaji, lakini kwa vile RMO hapa yuko confident, mimi naamini kwa hata baada ya kikao hiki atatuita tu wale wachimbaji wadogo atuelekeze tufanye nini, tuwe na documents gani, tukopesheke. Huwa tunajiongeza sisi wachimbaji wa madini ujenzi, kwa sababu tuliwahi kupewa nafasi na Rais wa Jamhuri ya Muungano kuanza madarasa ya Mama Samia. Tulikuwa tunaambiwa tupeleke, walikuja kukagua kabisa machimbo ya kwetu ya michanga kwenye kokoto, wakapendekeza hayo hapa ni mazuri, mchanga ni mzuri, kokoto ni nzuri, tukawa tuna supply huko kama wazabuni.
Simpe mtu yeyote tu, mwachie rafiki yako yote, mtakupa baadaye. Yote tunatumia au pale kupeleka pale panaitwa Hotel gani? Elegance Hotel pale.
Lakini kuna kitu kikaja kitatuumiza tena serikalini huko kwenye uzabuni,
Tunaona kwamba Elegance Hotel, mwambie aje.
na kuna wakati tunajiongeza tunachukua mpaka zabuni, na tulivutiwa na mama yale madarasa ya mama wakati anaanza kuongeza madarasa, alipoingia tu madarakani wakawa wanakuja kwenye migodi yetu wanakagua mchanga ambao ni mzuri, mawe ambayo kwa sababu kuna mawe malaini na yale magumu, wakawa wanasema chukueni hayo, chukueni. Halmashauri walikuja. Kwa hiyo tukawa tunafanya hiyo biashara, lakini tukakata na leseni za nini za uzabuni ili tusupply huko tuwe na uhalali zaidi.
Kilichotukutia huko kwenye uzabuni na imetudidimiza hata huko kwenye biashara zile zingine tulizoanza nazo ni kwamba pamoja kwamba na mitaji ni midogo, lakini si wanaita ni masurufu au ushuru tunaokatwa kule. Natolea mfano, nimefanya biashara ya milioni 5, mtaji wa milioni 5, nikaja kupata faida labda ya milioni 2, kwa hiyo naenda kulipwa milioni 7. Pale wanatakiwa uwe ule ushuru uwe na prepaid. Kwa hiyo kuna withholding tax TRA 2% unalipa ile ya milioni 7, sio ya faida ya milioni 2. Kwa hiyo wanakukata 2% ya faida yako pamoja na mtaji wako. Unaenda kuna service levy tunalipa halmashauri, wanakukata ya milioni 7, ina maana kwa pamoja na ile faida pamoja na ule mtaji. Matarajio yake ni nini, ndugu zangu? Kwa in a long run lazima watafilisika. Kwa hiyo tunaomba nyinyi mna ile uwezekano wa kukutana na mamlaka husika mara kwa mara, waliangalie upya hilo. Watu wa Wizara ya Fedha kama sio sisi, watu wa biashara wanatuumiza hizo withholding tax na service levy. Inakuwaje unanikata kuanzia kwenye mtaji mpaka na ile faida? Unatarajia nini? Nitaanguka tu. Kwa hiyo swala la mtaji tutaongea na RMO na mimi nitafanya kazi tukopesheke, lakini hizo biashara zingine wanapotukata wanakukata faida pamoja na mtaji, basi wanatupunguza. Inafikia mahali mimi nasema ni
Kwenye industrial mineral. Hizo industrial mineral.
yani nina madini sasa, naambia kwenye ka supply kwenye ujenzi wa shule au majengo ya serikali pale, si lazima uchukue nini ya nini leseni ya uzabuni, lakini kitu kinatokea huko. Kwa hiyo matokeo yake tunakatwa mtaji pamoja.
Labda nikujibu.
Ndiyo mkuu.
Na bahati nzuri nimekutana na mtu ambaye aliyepeleka pendekezo hili bungeni, nimekaa na kamati ya budget, nimekaa na TRA, tukafikia conclusion. Kwa hiyo nakujibu vizuri tu. Ndugu zangu wachimbaji, tuna 2% ya TRA withholding tax ambayo tumeichakata kwa muda mrefu, na inawezekana isiyo ikafanya vibaya pia upande wa madini ya aina tofauti tofauti, lakini kwa upande wa madini ya dhahabu ndio ilianzia kule na madini mengine. Kwa nini tulikubali 2%? Ni kwa sababu tulikuwa mchimbaji alikuwa hawezi kutunza kumbukumbu, kwa alikuwa akopesheki, lakini alikuwa akishafanya mahesabu yake akichimba TRA wanakuja kumdai. Kwa mfano pale Mererani kulikuwa na vyungu, yani kwa mfano umechunga chungu chako mwaka jana, kwa sababu hakulipa kodi ile, anakuja kudaiwa. Kwa hiyo totally wachimbaji wakasema sisi tuwe na special tax kwa ajili ya wachimbaji wadogo, kwamba mchimbaji anachimba Mbeya, anachimba Dar es Salaam, hiyo tini yake itasoma wapi? Itahama mara ngapi? Na mara nyingi wachimbaji walikuwa wanaonekana kwamba anachimba huku, anachimba huku, anachimba huku, anachimba huku. Sasa hata hiyo TRA ata collect vipi? Kwa hiyo tukafikia conclusion ilikuwa ni 4% na iliandikwa kwenye vitabu vya sheria wakati wa mabadiliko. Sisi tukaenda tukaomba bunge kwamba hebu tuanze ni special tax. Kwa hiyo mchimbaji mdogo anapopata madini, yani sio kwa sababu walikuwa wanataka kila mwezi tupeleke taarifa kama wafanyabiashara wengine wa kawaida, ambayo mchimbaji akianza kupeleka taarifa za fedha yake anayetumia kuchimba tu, hata shimo tu, anaweza kama kutumia hata milioni 800 kwa miaka 8 na hakupata kitu. Kwa hiyo anaandika makaratasi haya atayapata wapi? Si atajaa? Kwa sababu wachimbaji wanaweza kaenda 100, wanaopata faida ni wawili watatu. Kwa hiyo tukakubaliana kimsingi kwamba mchimbaji awe anakatwa 2% pale anapozalisha na kumbukumbu zake zinachukuliwa hapo hapo, na hiyo ndio inakuwa kama income tax yake. Sasa kama kuna changamoto kwenye building material na industrial mineral, kwa sababu na hiyo tuliangalia kwamba hii kikato itakuwaje, nafikiri ni hoja tuichukue tuondoke nayo. Nafikiri Raymond wenyewe uiangalie, isije ikawa tu pia tulifanya maamuzi kwenye watu wengine wakawa comfortable, wengine wakawa comfortable. Kuna kitu nakiona upande wako hapo. Kwa hiyo hilo mzee, hebu ngoja tuangalie kwenye hayo mawe hayo vizuri, Nini kinatokea? Kulwa, nafikiri chukua hiyo vizuri kupitia RMO, tuichukue kama ni hoja, alafu tuende tuichakate, tukae na TRA kwa maana nyingine. Bahati nzuri vyombo vyetu sasa hivi regulators wote wanakubali kwenda, mnakaa, mnazungumza, mnabadilisha utaratibu.
Mimi kwa majina ninaitwa Roland Mlai, ni mchimbaji wa madini ya dhahabu. Kwa namna ya pekee tu ni shukuru serikali kuu kukubali kushirikiana na wewe rais na tume iliyopo kuweza kuyafanya mambo yetu kuwa rahisi hata sasa. Ilikuwa ni vigumu kila mmoja kwenda Ikulu kupaza sauti, ila masuala haya kufika hapo ulipo wewe, manake hapo Ikulu, hapo kwa waziri, hapo kwa RMO na mahali pengine. Kwa kweli ni jambo la kuishukuru serikali kuwa sikivu na rais kwa kupambana. Mimi acha nikwambie, unapambana, unajitoa muda wako, na kuna wakati nahisi hata sehemu ya familia yako unamega inarudi kutupigania sisi wachimbaji wadogo. Mimi hili nakiri kwa sababu leo ukiambiwa ofisi ya FEMATA inaendeshwa na timu inatembea, mimi pengine niliyeko na chimba naweza nikawa sijachangia, lakini leo uko hapa kutusikiliza. Jamani, tumpigie makofi. Ni endelee kushukuru ofisi ya madini Morogoro kutufanya kufika. Ni muda mfupi, lakini umetufanya tumefika. Tumefikaje? RMO anajua. Mungu awabariki sana. Niende kwenye lengo moja kwamba nianze kushukuru serikali chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan kutoa ile nafasi ya leo Tanzania tunasema tuna dhahabu inayotuzwa benki na nchi yetu inaweza ikajivunia kwamba ina kiwango fulani ambacho kinatokana na yale matunda yanayofanywa yanazalishwa kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Lakini nikafika mahali nikawa ninawaza leo tunaituza ile dhahabu benki, ni jambo zuri sana. Kuna mchimbaji leo anakuwa na dhahabu yake, ana kilo 5, ana kilo 10, pengine uelewa wangu haujaenda. Kwa hiyo nikawa na mtizamo kwamba labda ingeweza ikafunguliwa room sasa, nafasi. Mchimbaji leo ana dhahabu yake, hataki kuibadilisha pesa. Je, kuna nafasi ya yule mchimbaji kuweza kuitunza ile dhahabu yake ikabaki kama dhahabu, tukiamini kwamba dhahabu kama dhahabu ni collateral ambayo kama inakwenda juu inakwenda juu, lakini cash kama cash itabaki ilivyo, na kama ikidrop inakuwa imefanyaje? Imedrop. Mheshimiwa Rais, mjaribu kuona badala ya kufikiria tu kwamba unaenda benki kuu kuuza dhahabu yako, kuwe na uwezekano wa kutunza dhahabu yako benki kuu. Na badala ya huu mfumo wa kubaki leo tunasema kwamba labda collateral ya kukopa, tukiwa na hizi leseni na ukiwa umetunza dhahabu pale, inaweza ikawa ni collateral ya kukusaidia wewe kukopa, kwa sababu daily inakwenda juu. Ni wazo langu, nilitamani kama linaweza likachukuliwa na likafanyiwa kazi. Lakini pia kwenye zile station, purchasing stations, kwa mfano tuna masoko yetu kama Morogoro. Leo unaweza ukatoka na dhahabu kule porini ulikotoka, ukafika Morogoro ukakuta bei ime drop. Basi kuwe na catheter, kuwe na mfumo mzuri wa kuweza labda leo sitaki kuiuza kwa sababu hii dhahabu leo imeenda chini sokoni, basi angalau kuwe na mfumo wa kuweza kutunza ile dhahabu waiting kwa ajili ya ile kuweza kwenda juu, badala ya kuiuza leo basi ukaiuza kesho. Tunaweza kuona kama wiki hii kuna kamtiririko pamoja kwamba kadhahabu kanapungua kidogo kidogo, sio sana. Kwa hiyo angalau kukawa na mfumo kwenye yale masoko yetu ya kuquality, basi ile dhahabu uliyoileta ikiwa kwa shilingi 500,000 leo iko 600,000, unaweza kuingia sokoni kuiuza, ndio. Kwa hiyo kwa sababu pale imetunzwa na kuna ile kumbukumbu nzuri ya kukufikia, unaweza ukakliki iuzwe na pesa yako ikaenda kwenye account bila hata wewe kufika.
Umeeleweka?
Mheshimiwa Rais wa FEMATA, lakini asante sana mchangiaji uliyemaliza kuongea. Ndugu zangu wachimbaji hasa wa dhahabu, kwanza tujivunie kwamba serikali iko na sisi hatua kwa hatua. Tulikotoka tumetoka sehemu mbaya sana. Kwa kweli hapa tulipo tutasema tuko kwenye mwanga, na tuko kwenye mwanga kwa sababu serikali iko na sisi hatua kwa hatua. Kuhusu ununuzi wa BOT, kwanza nataka nikuhakikishie kwamba kisha kuwa na dhahabu yako na ukawa na wazo la kwenda kuiuza BOT na umefika kwenye lile dawati la wizara kwa maana ya tume na wale wengine wote wanaotegemea.
Hesabu zile, ukatengenezewa hesabu yako, ikishafungwa ile dhahabu yako, unaweza usiuze siku hiyo, ukawaambia tu wale kwamba mimi nataka niuze kesho kutwa, nataka niuze mtondogoo, wanakuelewa. Issue ni kwamba tu ukishafika pale kwenye refinery ukawakabidhi na wao wakaingiza kwenye rekodi na wakafanya na nini, lazima sasa wakutengenezee hesabu zako ili uweze kupata fedha. Lakini ni wewe mwenyewe unaweza ukaamua uiuze lini kwa kuwashirikisha hao maafisa ambao wanakuwekea utaratibu huo. Lakini wazo hilo la kutunza dhahabu BOT ni wazo zuri ambalo sisi tunalibeba. Bahati nzuri watu wa BOT tumekuwa tukikutana nao, hata juzi tulikuwa nao nafikiri na huko walifika. Wanajaribu kueneza elimu ya fedha kwamba pengine unapouza dhahabu yako ziko bondi pale za serikali ambazo wewe unaweza ukauza tu alafu ukanunua zile bond, fedha yako ikakaa huko ikaendelea kuzaa, wakati huo wewe ukiendelea na mambo mengine. Lakini pia unaweza ukakopa tu kupitia hiyo fedha yako ambayo wewe umeiweka pale. Kwa hivyo yote kupanga ni kuchagua, yote yanawezekana na yanawezekana tu tukiyabeba tukayapeleka huko, na ndiyo maana ya sisi viongozi wenu kuwepo hasa kwenye sekta hizo za kila aina ya madini. Mimi nazungumzia sana dhahabu kwa sababu ndio mwenyekiti wa dili hilo. Mambo yote yanawezekana. Ushauri wako ni mzuri, tutaufanyia kazi. Asante sana.
Lakini nikuombe pia tuandikie vizuri mawazo yako hayo. Ni mawazo makubwa, lakini umeongelea sokoni, kwamba na sokoni na penyewe tuwe na cathode, si ndio?
Kuelewa mheshimiwa.
Tuwe na sehemu ya kuweka ili kusubiri bei ipande baada ya kurudi na dhahabu.
Exactly. Ndio. Ndio.
Wazo kubwa tulifanyia kazi. Ni sio wazo dogo, ni kubwa, si ndio mwenyekiti? Ili tulibebe. Na nadhani Kulwa nilipata hili wazo vizuri vizuri vizuri, alafu tuone ikiwezekana kwenye kikao chetu tumkaribishe aliandike vizuri, mlikuwa nalo kipindi kile, kama na coverage ndefu zaidi itusaidie kwenye kujenga hoja. Nafikiri tumekuelewa.
Ndio, na kingine pia nilichokuwa ninaomba, tuna nafasi ambazo serikali inatoa kwa kila mkoa kwa ajili ya kufanya utafiti wa aina madini zilizoko kwenye mkoa ule.
Mimi binafsi sisemi kwamba naacha ya wengine, lakini hilo ni kubwa. Tukianza kukubaliwa kabisa kuweka, sio kwa siku mbili tatu, kwamba mimi nachimba dhahabu zangu nataka niweke BOT, mimi siuzi, itakuwa inapanda, mimi nitakuwa nakopa kwa 70% kama bond, kama alivyosema mwenyekiti. Dhahabu zangu kama bei inapanda, mimi mwakani nitauza, lakini dhamana yangu hii hapa. Lakini kwenye soko la madini pia hapo kuna kaujanja ujanja. Kwa hiyo ina maana mchimbaji analazimishwa kufika na kuuza. Doesn't matter bei kesho itapanda. Nimelipata bwana, nilikuwa sina hilo.
Naitwa Otto Mark Mosha. Niko kwenye hii sekta ya madini toka 1993. Baada ya kumaliza chuo kikuu mwaka 87, nikaona fursa iko zaidi kwenye uchimbaji, nikaingia. Na kama rais wetu alivyosema, FEMATA tulianzisha watu watano, na katika uchunguzi wetu tukaambiwa kuna kijana huko kanda ya Ziwa, haya ambayo yanatusibu sasa anaweza. Tukatafuta namna ya kuwasiliana naye, tukakutana naye, tukaongea naye, tukakubaliana tulivyokubaliana, akaenda akafanya kazi nzuri, tukaendelea kukutana, na kama alivyosema, baadaye tulikuwa na kikao pale Singida, kama sikukosea, kilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5 2005, kama sikukosea, sina uhakika na hayo nayosema. Hizo tarehe hizo ndio akateuliwa rasmi kuwa mwenyekiti wakati ule, mwenyekiti wa FEMATA. FEMATA tumeibuni sisi watu watano. Sasa langu mimi ni lile la mwenyekiti. Shida kubwa, hitaji kubwa la wachimbaji wadogo ni mtaji, la pili ni mtaji, la tatu ni mtaji. Kwa uongozi mzuri Na kwa ushirikiano mzuri na serikali tumefikia hapo ambapo palikuwa ni pagumu kufikia, kwamba benki sasa zimekubali kwamba wachimbaji wadogo wanakopesheka, lakini bila shaka kuna masharti ambayo lazima yatimizwe. Sasa nina ombi maalum rais wetu, Tume ya Madini iwe aidha na kamati au maofisa wawili watatu watakaokuwa wanafanya kazi maalum ya kuwaongoza wachimbaji namna ya kukamilisha dokumenti zinazotakiwa kwa ajili ya kupata mikopo. Nafikiri tutakubaliana kwamba wachimbaji wengi hawana huo upeo mkubwa wa kuweza kuelewa kuandaa maombi ya mkopo, ndio maana inakuwa ni vigumu wao kukopesheka. Lakini kama Tume ya Madini kwa makusudi ikishirikiana na FEMATA watakuwa na maofisa ambao watakuwa maalum kwa ajili ya kusaidia wachimbaji wadogo kuandaa maombi ya mikopo, nafikiri wachimbaji wengi wataweza kukopesheka. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, sehemu nyingi sasa zimeshafanywa utafiti na wizara bila shaka. Amesema mpaka tarafa mpaka kata kuna ripoti. Sasa mtu anagundua madini yako mahali, anaanza kujichimbia mwenyewe bila utaratibu wowote, na mara nyingi unakuta anachimbia pesa. Kale kamtaja aliko nako kadogo, kwa sababu anachimba bila utaratibu mzuri anakuwa, lakini akianza kuchimba na akaanza kupata habari ya kwamba ukienda Tume ya Madini au kwa RMO mahalia, anaweza akapata maelekezo ambayo yatamsaidia kuandaa aidha namna ya kuchimba, aweze kuchimba kwa uhakika zaidi, na ikibidi kwamba kama ripoti zilizopo eneo hilo kweli lina madini hayo na yanaweza kuchimbika kiuchumi yakaleta faida, basi asaidiwe pia namna ya kuomba mkopo na aweze kupata mkopo. Ningetamani niongee zaidi, lakini nisipoteze mno muda wa watu wengine, naishia kwa hapo. Mheshimiwa Paleka.
Naitwa Alvin Philemon, ni mchimbaji mdogo wa madini ya dhahabu. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa kutukutanisha hapa, lakini pia nipende kuishukuru ofisi yangu ya Morogoro. Kiukweli wanajitahidi sana na wanatupa ushirikiano mkubwa sana. Nilikuwa naomba tuwapongeze sana ofisi ya Morogoro, kuanzia kiongozi RMO na wasaidizi wote, kiukweli wanatupa ushirikiano ambao ni mkubwa sana. Kwa hilo tunaomba kuwapongeza sana. Lakini pia nipende kukupongeza wewe Bwana John Bina, ninakusikia, lakini pia unaweza usinifahamu, lakini tumeshakutana maeneo mengi kutokea Mwanza, Geita, kwa sababu mimi nilianzia Geita, Masumbwe, nimetoka Masumbwe, nina jamaa zangu wako kule, nikaja hapa Morogoro, na kuna baadhi hata vijana wako tunafahamiana. Kwa hiyo nikushukuru kwa kweli, unafanya kazi yako vizuri na Mungu aendelee kukubariki katika hili jambo. Mimi nitapenda kukazia hapa hapa tu, sina maneno mengi, ni kwamba uchimbaji mdogo wa dhahabu unahitaji mtaji la kwanza, la pili mtaji, la tatu mtaji. Lakini mtaji huo kwetu sisi Morogoro kidogo, mimi nimetoka kule nimekuja Morogoro, na tukiangalia kwa mkoa wetu wa Morogoro, mimi nimenufaika kwa sababu mimi nimekuja hapa 2019. Nilianza na Patriching kununua, kujenga na baadaye ndio nikaja kwa ajili ya kuanza uchimbaji. Uchimbaji huu sina hata miaka 4. Nimeanza uchimbaji 2022 mwishoni. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuweze kusaidiwa kama alivyoongea maelezo ya mzee wangu hapa kwamba sisi ambao tunafanya kazi huko tuweze kuwa na mifumo sahihi ambayo tutaweza kutembelewa na kuweza angalau kupata hiyo mitaji ya ufanyaji kazi wa vifaa ili tuweze kutengeneza vitu na sisi pia baadaye tuweze kuweka CIP na mambo mengine kuweza kuendelea na tunufaike. Lakini pia tunaomba wadau kutoka huko mikoani Geita kama wapo, kwa sababu tunajua kwamba wachimbaji huwa tunakopeshana sisi kwa sisi. Kwa tunakaribisha pia wadau Msidharau Morogoro, kwa sababu unajua wale wanaenda tu sehemu ambazo zimeshafanya tafiti, wanaenda Chunya, wanaenda Geita huko huko. Lakini hata mimi hapa Morogoro ambapo nimeona fursa ipo, dhahabu ipo kweli. Na uzuri dhahabu ya Morogoro asilimia zake ni nzuri. Kama mimi sehemu niliyoko asilimia zake ni 99.6.7. Nikichenjua udongo wake dhahabu yake ni asilimia 95 nikiwa natumia vat leaching. Kwa hiyo basi hata na wao pia watutembelee, waweje kuwekeza kwetu, kwa sababu nao watajizidisha kwa hivi vitu tulivyo navyo, vifaa na nini, na wakagundua kwamba kweli hapa uwekezaji upo, basi tuweze kufanya kazi hiyo.
Nasoma PPM ngapi?
Udongo unasoma kuanzia ppm 3 na kuendelea kwenye eneo ambalo nililopo mimi.
Nilikuwa nimekupa dakika 2 nilikuongeza kwa sababu unaongea vizuri, unaitangaza Morogoro vizuri. Tumpigie makofi. Anayefuata jamani, muda si rafiki, dakika 2. Haya, karibu.
Mimi kwa majina naitwa John Msifuri Msuya, ni mwanasheria kutoka Pemba Gold Mine. Mimi nilikuwa tu nina wazo la kuomba kama Mheshimiwa Rais ikiwapendeza basi tuwe tuna madawati ya kisheria ya bure ambayo yatawasaidia wachimbaji wadogo kuweza kupata ushauri wa kisheria wa bure, lakini pia kuweza kupata kuweza kufanya compliance ya documents pale ambapo wanataka kuwekeza au pale endapo wanataka kufanya partnership kati ya mtu na mtu au kati ya mzawa na foreigner ili kuepuka hii migogoro. Lakini pia madawati hayo kama basi yakiwepo katika kila sehemu ambapo madini yanachimbwa, wachimbaji wadogo pia watapata nafasi ya kuweza kupata taarifa za mabadiliko ya sheria kwa wakati na faida za hayo mabadiliko basi. Kwa hiyo naona kama hayo, kama tukiwa tuna madawati ya sheria ya bure ambayo yako karibu na sehemu ya wachimbaji, yatasaidia sana sisi wachimbaji kuweza kufanya legal compliance iliyonyooka. Lakini kando ya hilo, pia itapunguza pressure ya migogoro katika level ya huku kwa upande wa RMO. Shughuli nyingi na elimu nyingi itatolewa kule chini ili kupunguza pressure kubwa na migogoro ambayo siyo ya msingi huku mkoani. Asanteni sana.
Kabla hujakaa bana, sehemu ya kujitolea bure waga ni FEMATA na REMA. Hapa hapa mimi nakuajiri FEMATA kama mwanasheria anayetoa kazi bure. Yaani nadhani ni very serious hicho kitu unachokiongea. Natataka tu nijue umesomea sheria ipi ya madini, na kama unajua vizuri, karibu sana FEMATA. Najua bure sio bure kama bure mnaijua, ni bure ambayo na wewe utajilipa, najua. Lakini nakuomba tu kwamba kwa kupitia mwenyekiti wetu, mwenyekiti, tulikuwa tunatafuta mwanasheria ambaye anaweza akawa anajitolea kama Mavunde. Mavunde alijitolea miaka 3 bila mshahara, lakini amekuwa waziri wa madini. Kwa hiyo I think tunaweza tukapata kitu kutoka kwako. Kwa hiyo bwana, wasiliana na mwenyekiti, atawasiliana na watu wetu, tuta link namna ya kusaidiana. Kila anapotembea rais, mimi nataka uwe pembeni, uwaambie watu sheria. Unajua ukiwa mwanasheria tu kutoka FEMATA wanaamini wanasheria wako wizarani, lakini watu wanaweza kufikiri ha, lakini wewe utakuchukua ili wasomee sheria wachimbaji, tufuate utaratibu. Unajua tusipofuata utaratibu, ndio maana unaona watu wengine wanasema tunanyang'anywa migodi yetu. Umenyang'anywa mgodi wetu, sheria inasemaje? Unajua hiyo na lazima niseme kama kiongozi wenu. Bila kufuata utaratibu hatuwezi kugawana haya madini, ila hatuwezi kukubali sheria ikavunjwa.
Naitwa Maximilian Makori, ni mkurugenzi wa Pemba Gold Mine Company Limited. Sisi ni wachimbaji wadogo
Jamani, watu wote wasaini hapa kwa sababu inanisaidia. Wote mmesaini? Wahudhurio. Ambaye hakusaini akumbuke kusaini, hili itatusaidia sisi tukiwa tunapata haya mahudhurio. Kama tunataka information zaidi.
ambayo hii kampuni ya Pemba Gold Mine mwanzo wake ni mimi mwenyewe Maximilian Robert Makori ambaye nilifika eneo la Mgarai na nikachukua leseni 8 zenye jina Maximilian Robert Makori. Na leseni zetu sisi baadaye nikazihamisha kuja Pemba. Leseni zote za Pemba zaidi ya 22 na maombi yako 4 kama 26 sasa. Zote zimetokana na sehemu ambayo nilikuta iko wazi, sehemu ambayo watu walisarenda, wachimbaji wadogo, na sehemu ambayo zilifutwa.
Kwa maagizo ya Rais kwamba sehemu ambazo zilikuwa muda mrefu zinadaiwa leseni zikafutwa. Kwa hiyo nikakuta ziko wazi.
Taarifa Mheshimiwa Rais. Hicho anachokizungumza nafikiri anaelekea kutetea hoja ya kampuni yake au kujibu malalamiko ambayo yamekuwa yakitokana na taratibu pengine ambazo hawakuridhika nazo. Kwa hiyo alikwisha toa mwelekeo Mheshimiwa Rais wa swala hilo. Nafikiri muhusika mkuu ni wewe, unatupiwa tupiwa mishale, kwa hivyo muda utapatikana mzuri.
Swala ambalo nilikuwa niliongelee ni swala la soko kama ulivyosema. Tunashukuru sana, kwanza sio soko, tunashukuru sana, nitaka kutoa msaada kwa ajili ya CRDB. Kwa kweli Mheshimiwa Rais John Bina, kati ya jambo ambalo mmefanya kubwa zuri ambayo tumekuwa tukilalamikia kwenye vikao ni zile migodi yetu kuwa dhamana. Mimi mwaka jana nimeuza dhahabu, lakini leo naomba bilioni 2 niweke mtambo, nishatumia. Lakini naambia nilete collateral ya nyumba. Wakati mgodi wangu unatoa dhahabu. Unaona? Kwa hiyo mimi nashukuru sana CRDB, hata sisi wameshatufuata Pemba baada ya rekodi hizi, na sasa hivi tumesha ronji kupata mtaji kwa ajili ya kufunga CIP. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa hilo, na wachimbaji wenzangu na waomba ambao hamjui, njooni hata mimi nitawasaidia. Kwa sababu mimi nimeshapata mbinu. Si ndio? Wote mchukue namba zangu. Mtu akukuandikia proposal ufanyeje mpaka unapata, haina tatizo. Leo tumepigiwa simu asubuhi na CRDB, Mheshimiwa Diwani, si ndio? Tuliani. Wasema maelekezo yameshakuja, mpewe mkopo. Njooni haraka sasa hivi. Kaambiwa tuna kikao na rais wa FEMATA. Tukitoka kwenye kikao tutakuja leo asubuhi. Na tumerudi wiki 2 zilizopita. Na hata muda zamani watasema njooni, maelekezo yamekuja ya nyie kupata. Kwa hiyo CIP tunajenga hapo ya mwekezaji. Pembeni hapo tutajenga nyingine ya kwetu kwa mkopo wa CRDB. Kwa jamani, amkeni. FEMATA wameshatusaidia. Kuna opportunity nzuri katika mabenki ambayo ni muda mfupi.
Asante mjumbe.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kunipa nafasi. Mimi na jambo moja tu. Naitwa Hamisi Athumani Holela, ni mwenyekiti wa kikundi cha wachimba madini ujenzi aina ya kokoto, kifusi pamoja na mawe. Tupo maeneo ya Lugono huko. Changamoto yetu kubwa sisi mheshimiwa ni inahusiana na CSR. Katika wilaya ya Mvomero, huu mkoa wa Morogoro, wataalamu walikuja kwa ajili ya kutufanyia CSR, lakini inaonekana kwamba kutokana na uchimbaji wetu ni wa kutumia mikono bado, na wao gharama wanazotuambia ni kubwa. Wao ni wataalamu, wanahitaji kutoka wilayani, wanasema kwamba wao wanakaa kati yetu sisi na kijiji. Lengo ni kwamba sisi tusikiumize kijiji katika makubaliano ya CSR, lakini na kijiji tusiumizane. Lakini ili wao waje wanahitaji walipwe. Yaani wale ni wataalamu wa wilaya, lakini ili waje wanahitaji walipwe na sisi. Sasa zile gharama ambazo wao wanahitaji kulipwa ni kubwa, kwa maana ili waje wanahitajika waje watu zaidi ya 6, na mwaka huu tumefanya, lakini mwaka jana tuseme, ni mwaka jana katibu tumefanya, lakini ili waje wanahitajika walipwe kama 700,000. Ukiangalia kikundi uendeshaji wake ni mdogo, na hata hiyo CSR yenyewe ni kama 900,000, lakini wao tu ili waje wanahitaji 700,000. Na sisi madini tunayochimba sio dhahabu, ni madini ya ujenzi ambayo ni kokoto, na kile ni kikundi tu kidogo. Sasa nilichokuwa naomba Mheshimiwa Rais, utuombee kwa hawa wataalamu ambao wanahusika na masuala ya wilaya kwenye masuala ya CSR, ili angalau sisi wakija kutufanyia hizo CSR hayo makadirio wasihitaji gharama kubwa, yani tuwe katika level ambazo zinafanana na sisi. Maana inawezekana hizo CSR wanaweka katika mfumo wa dhahabu, wakati huo sisi ni wachimbaji wadogo wa madini ujenzi. Lakini pia
Document ya CSR wanatuambia gharama kubwa, tumetajiwa karibia milioni 2 kasoro document ya CSR tupeleke kiwandani. Sijui wametuona kwa sababu hatujui sheria ama hatujui chochote, lakini hivyo ndivyo hali halisi ilivyo, mheshimiwa. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo linatuumiza mpaka tunaiona CSR ni mbaya, wakati CSR ni jambo jema kwa ajili ya jamii ya pale. Shukrani.
Lazima tuziangalie kwa kutofautisha na madini. Unaweza mtu akawa anachukua CSR ya dhahabu au ya Tanzanite akaja kufananisha na kokoto ambazo mwisho wa siku akisoma ile sheria inamuumiza mtu fulani. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba acha tulibebe hilo na RMO amelipata, na nadhani kwamba sio mimi tu, mwenyekiti, lichukue pia uweze kulifuatia kwenye vyanzo vya chini. Jamani, ustaz.
Wachimbaji wadogo oye! Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa muda umeshakutupa mkono, na mimi nafikiri nilikuwa mwisho mwishoni. Kabla awali ya yote nitoe pongezi kwa hichi kikao ambacho na mimi nimebahatika kuhudhuria, lakini pia kama mchimbaji mdogo niliyepo mkoa wa Morogoro nimpongeze Mheshimiwa RMO pale, tuko vizuri, yuko vizuri kwenye follow up na nafasi yake namsaidia. Lakini pia kwa wachimbaji wadogo wenzangu nijitambulishe pia kwamba mimi pia ni expert na ni mtaalamu wa nikishirikiana na GST kwenye upimaji na utafiti, na hicho kitabu Mheshimiwa Rais umekitaja hapo ninacho.
Tutajie kabisa namba yako. 07, jamani andikeni, tumeshapata mtaalamu, ndio faida ya kukutana.
0755
0755 07 55 804 304.
804 55 804 304.
Jamani mtaalamu
Masebo Gabriel.
Masebo. Haya jamani.
Mimi na mambo mafupi tu Mheshimiwa Rais. Awali yote narejea tena, ninayo furaha zaidi kuona na wewe ana kwa ana kwa leo, kama ni kikao changu cha pili cha tatu, kwa sababu tumeshawahi kuona Dar es Salaam. Mimi natanguliza ushauri kidogo kwanza upande wa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Mama Samia. Ushauri wangu umeelekea kwenye ofisi yetu ya Wizara ya Madini kanda hii ya Morogoro. Kwanza kabisa ninaomba kutoa ushauri kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa upande wa utawala wa management yetu ya mkoa kuanzia RMO na watendaji kazi waliopo chini yake. Ushauri wangu umejikita kwenye swala la mawasiliano. Kidogo mahala ambapo tunafanya kazi, mimi na kikundi tunachotegemea ni kikundi cha Digoya cha wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu kule Inyunyu, wilaya ya Kilosa. Kimekuwa na changamoto kadha wa kadha. Nimpongeze RMO kwanza kwamba ametusikiliza kwa mara kadhaa. Kuna mwelekeo wa kumaliza hili jambo na kwamba tunatamani kufikia mwafaka bila kupata migogoro inayoendelea. Lakini ushauri wangu sasa, tume au watendaji kazi wanaoambatana na Mheshimiwa RMO, ninaomba waongeze jitihada kwenye swala la mawasiliano na kufikisha taarifa kwa Mheshimiwa RMO ili kuweza kutatua mambo yanayokuwa yamefika mezani kwa wakati, kuepusha migogoro endelevu isiyokuwa na maana. Ushauri wangu wa pili ni umeambatana na ombi kwako ndugu Mheshimiwa Rais wa wachimbaji wadogo kwamba umekuwa ukitutendea mambo mengi tunasikia na mengine yanatekelezeka kwenye mikoa tofauti tofauti. Kwa bahati nzuri mimi natembea mikoa tofauti tofauti mpaka nje ya nchi kwenye swala hili la utafiti na upimaji wa madini. Nimekuwa nikipata support kubwa kwenye maandishi yako mengi na yanatusaidia. Lakini niweke pia ombi kwamba kikundi chetu cha wachimbaji wadogo kilichopo wilaya ya Kilosa Inyunyu, kwa kuwa kimekuwa kikipitia kwenye changamoto mbalimbali, basi niseme kwamba kimeishiwa mtaji, hatuna mtaji kwa sasa. Niombe msukumo wako kupitia jitihada zako mbalimbali uende kwa viongozi wetu wa washauri wa wachimbaji FEMATA, Molema Morogoro, lakini uende kwa wataalamu wetu wa Tume ya Utafiti wa Madini GST na STAMICO, watufikie ikiwezekana, angalau inaweza kutusaidia sisi kama kikundi kusogea mbele zaidi, kuendeleza zile leseni tulizonazo pale kwa ajili ya manufaa ya taifa zima, lakini pia na wachimbaji wadogo. Lakini jambo ambalo kidogo wenzangu wameshatangulia, nazungumza kwa ufupi sana, ni follow up juu ya CSR. Follow up juu ya CSR kwa mkoa wetu wa Morogoro imeonekana na changamoto.
Mimi najua anatambua vizuri, RMO anajua kwamba hii CSR ina manufaa gani kwa wizara, lakini kwa sisi tunaozunguka maeneo ya migodi. Kwa kuwa wenzangu wameshazungumzia sana, mimi sitaki kuzungumzia, ila tu niseme hii pia mfumo wa upatikanaji wa taarifa na kanuni za mwongozo kwa sisi wachimbaji wadogo kupitia CSR, basi hebu watuboreshee zaidi. Na kama mheshimiwa umeshatoa ridhaa kwamba utaambatana na mheshimiwa hapa mzee wa sheria, naamini utamuongezea na nguvu zaidi huko, watufikie kutuelimisha, kutoa elimu ndogo ndogo wachimbaji wadogo, ili tuchimbe madini haya na kuleta manufaa zaidi kwa watu wengine wote. Kwa kumalizia, niseme tu swala hili la mikopo au mitaji ambalo wengine wameshazungumzia, na kama nilivyosema kwamba atalidukua kiasi kidogo dhamana. Naomba Mheshimiwa Rais, huku unakoelekea Dodoma na mahali pengine, tuongezee msukumo kwa watu hawa wanaodeal na mambo ya financing system na mambo ya mikopo na mabenki, watupunguzie hayo masharti ili tuweze kunufaika katika jambo hili na tulete manufaa mengi zaidi, tujaze kipato zaidi kwa taifa kama ambavyo tulikuwa tukifanya sehemu zingine. Nashukuru sana.
Asante, pigia makofi. Kikao chetu kimefika mwisho na sasa tunapata majumuisho kutoka meza kuu. Wamesikia